A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ala tabi'ihim bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, kwanza kabisa tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutukutanisha tena hapa leo kwa kuendeleza darsa zetu za tafsiri ya Qur'an al-Karim, kitabu ambacho ndio mwongozo na dira inayotupeleka katika mafanikio ya maisha yetu ya dunia na maisha ya akhera. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amali yetu hii aipe radhi zake na iwe ni sababu ya sisi kupata pepo ya Firdaus al-A'la. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kikao chetu hichi akimiminie kila aina ya kheri na baraka na akiondoshee kila aina ya ovu na baya. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala azidi kutufungulia yale ambayo hatujayajua na atupe nguvu na taufiq na ikhlas ya kutekeleza yale ambayo ametujalia kuyajua. Baada ya utangulizi huo, wiki iliyopita tulimaliza tafsiri ya Suratu Al-Inshiqaq, idha as-samau anshaqqat, sura ambayo tumesoma mambo mengi ndani yake, lakini kwa kukumbushia tu kuna mambo mawili muhimu sana ambayo tumeyasoma katika sura hiyo. Jambo la kwanza ni kuwa mwanadamu hana sababu yoyote kwa namna yoyote ya kutotii amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuacha makatazo yake. Ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala tayari amebainisha alama zote za kuonyesha utukufu wake na kuonyesha udhaifu wa mwanadamu, hana sababu ya kumfanya asizitii amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuacha makatazo yake. Ikiwa mbingu na ardhi vyote vimetii amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa adhinat li rabbiha wa huqqat, basi tukijilinganisha sisi wanadamu na hivyo viumbe vilivyotajwa mbingu na ardhi, vinatuzidi kwa kila namna, kwa ukubwa, kwa namna ya uumbaji na utukufu na kila kitu. Lakini juu ya yote hayo vimetii amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akauliza katika sura hii hii tuliyosoma, idha samau inshaqqat fama lahum la yu'minun wa idha quri'a alayhim alqur'anu la yasjudun. Kwa kuwa hawana sababu ya kufanya hivyo, kufanya kwao jambo la kutoamini ni jambo la ajabu. Hilo ni funzo moja muhimu ambalo tumejifunza. Funzo la pili ambalo tumelipata katika sura hiyo idha samau inshaqqat, kwamba mwanadamu kudumu katika hali moja ni jambo lisilowezekana. Ikawa yeye anadumu katika hali hiyo hiyo ambayo anajihisi kwamba tayari amefika katika kukamilika, ni jambo lisilowezekana, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala kalibainisha hilo jambo katika sunna za uhai huu tunaoishi ulimwenguni, ni mambo kubadilika. Pale alipoapa fala uqsimu, kaapa fala uqsimu bishafaq wal-layli wama wasaq latarkabunna tabaqan an tabaq. Kwa hiyo ni jambo ambalo halina makimbilio, hatuwezi kukimbilia katika kukimbia katika kubadilika, ima kubadilika kimaumbile kutoka katika utoto kwenda kwenye ujana, ujana kwenda kwenye uzee, hakuna anaweza kukimbia hatua hizo, au kubadilika katika hali za kinafsi, kwamba mtu anafanya maasi anafurahi, asihisi kwamba furaha yake ile itadumu, bali ataondoka katika ulimwengu na huko mbele anapokutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala itakuwa vingine, furaha yake itabadilika kuwa ni majuto na mengi ambayo tumesoma katika sura hiyo. Leo biidhnillahi ta'ala tunaingia katika sura inayofuata, nayo ni Suratu Al-Mutaffifin au Wailun Lilmutaffifin. Sura hii ina aya 36 na wamekhitalifiana wafasiri sehemu iliyoteremshwa hii sura. Wapo waliosema kwamba ni sura Makia, imeteremshwa Makka kama Ibn Mas'ud, na wapo waliosema kwamba ni sura Madania, imeteremshwa Madina kama Ibn Abbas, na wapo waliosema kwamba hii sura Makkiyatun wa madaniya, yani baadhi yake imeteremshwa Makka na baadhi yake imeteremshwa Madina. Na wapo waliosema kwamba hii imeteremshwa baina ya Makka na Madina. Kwa hiyo rai nne hizo. Suratul Mutaffifin imeteremka wapi? Ibn Mas'ud anasema imeteremka Makka, Ibn Abbas anasema imeteremka Madina, na wapo wengine waliosema imeteremka nusu Makka au sehemu Makka na sehemu Madina. Baadhi ya aya zimeteremka Makka na baadhi ya aya zimeteremka Madina, na wapo waliosema kwamba hii sura imeteremka baina ya Makka na Madina wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anafanya hijra kutoka Makka kwenda Madina, njiani ameteremshiwa hii sura. Kwa hiyo kuna kauli nne hizo wapi imeteremka, na kila mmoja katoa dalili zake ambazo haina haja kuitaja tukarefusha. Na sababu ya kuteremshwa hii sura pia wafasiri wametaja baadhi ya sababu. Wale walisema kwamba hii sura imeteremka wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anakwenda Makka, anakwenda Madina, yani yuko baina ya Makka na Madina, imeteremka kwa sababu huko Madina anapoelekea wapo walikuwa kuna wafanyabiashara ambao wanajulikana sana kwenye kupunja au kufanya ghushi katika biashara zao. Kwa maana hiyo sura imeteremka kama ni idhanan kwa wao, ni onyo au habari ya kwamba inakuja sasa hivi zama mpya, zama ambayo hilo jambo mnalolifanya huko halikubaliki. Na wengine wakasema la, sababu ya kuteremshwa kwamba hili jambo la kufanya ghushi katika miamala ni jambo ambalo lilikuweko baina ya Makka na Madina, yani kote yapo, Makka lipo na Madina lipo. Kwa maana hiyo imeteremshwa nusu Makka na nusu Madina ili kuweka sasa base mpya ya kuleta taalim za dini ya Kiislamu kwenye mambo haya ya uadilifu na kuacha ghushi na mengine. Kwa maana hiyo inawajumuisha wote wa Makka na wa Madina. Wengine wakasema, wale wasema iteremka Madina, wamesema Madina alikuwa kwa mtu anajulikana, yeye alikuwa na mizani mbili, akiitwa Abu Juhaina, ana vipimo viwili. Anaponunua yeye kutoka kwa watu anatumia kipimo chingine kinachomnufaisha yeye, na anapouza yeye kwa watu anatumia kipimo chingine pia kinachomnufaisha yeye. Kwa hiyo anaponunua ananunua kwa ziada, na anapouza anauza kwa kupunguza. Kwa hiyo ana mizani mbili. Ukija dukani kwake kama unataka kununua atakuuzia kwa mizani nyingine, na kama unataka kumuuzia atanunua kwa mizani nyingine. Abu Juhaina. Wakasema huyo kwa sababu yake yeye imeteremshwa hii sura Madina. Na waliosema imeteremshwa Maka nao pia wametoa dalili zao kwamba Maka wafanya biashara nao walikuwa wakijulikana kwa hilo. Almuhimu kwamba sababu zote hizo, ikiwa inamhusu mtu mmoja, ikiwa inahusu jamii, swala linalozungumziwa hapo ni swala la uadilifu na swala la kufanya khiana na mengine. Kwa hiyo sura ikateremshwa hii ina aya 36. Na sura hii ikazungumza mambo mbalimbali ambayo mengine yanafungamana na sura tuliyoimaliza idha samau nshaqqat. Mwanzo wa sura imeteremshwa onyo kali kwa hii maudhui ya kutofanya uadilifu katika muamala, na wakaahidiwa hao waliokuwa hawafanyi uadilifu katika miamala yao adhabu kali, wailun. Kisha sura ikabainisha kwamba yanayofanywa haya na hao watu wanaopunja sio mambo ambayo yanampita Allah subhanahu wa ta'ala, bali kuna sijil wanasajiliwa haya mambo wanayoyafanya. Wale wanaopunja watakuwa wako katika sijili la waovu, na wale ambao watakuwa wanatekeleza uadilifu wao watakuwa katika buku la wema. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akatahadharisha kwa kubainisha malipo ya hao makundi mawili. Wale walikuwa na tabia hii ambao wanahesabika ni waovu, wao watapata malipo yao wanayostahiki, na wale ambao watakuwa wanajiepusha na tabia hii kwa kufanya uadilifu, na wao pia watapata malipo yanayostahiki. Kisha mwisho wa sura Allah subhanahu wa ta'ala akayabainisha malipo hayo kwa uwazi, kwa upana zaidi. Pepo nini watapata na wale wa moto nini kitawakuta. Kwa hiyo sura ikaanza kwa aya wailun lilmutaffifin. Wailun lilmutaffifin.
Ni maneno mawili, wailun lilmutaffifin. Ukitafsiri kwa Kiswahili, tafsiri ya neno kwa neno, adhabu kali wailun, au ole wao, lilmutaffifin, onyo kali au adhabu kali kwa wale wanaopunja, almutaffifin. Hiyo ni tafsiri ya neno kwa neno, adhabu kali kwa wale wanaopunja. Wailun, adhabu kali, lilmutaffifin, kwa wale wanaopunja. Hii ni tafsiri ya neno kwa neno ambayo haipo wazi mpaka ichambuliwe. Neno wailun, baadhi ya wafasiri wanasema wail ni jina, na kiuhalisia ni jina. Katika lugha ya Kiarabu wailun ni jina, sio kitendo, na haina kitendo, ni jina. Jina hili linabeba ishara ya onyo kali au makemeo makubwa. Sawaan makemeo hayo yatakuwa kwa kutisha, kwa kusema labda ole wako au ole wao, au adhabu kali. Yani ndani yake kuna onyo ambayo itamfanya huyo anayesikia ashtuke. Wailun. Wengine wakasema wailun ni jina la bonde katika moto wa Jahannam. Kuna bonde linaitwa Wailun. Bonde hilo litakuwa mahsusi kwa hawa watu wanaofanya dhulma. Hawa walisema hivyo wameunganisha na tafsiri ile ya wailun likulli humazatin lumaza. Wale kule humazatin lumaza, wao wamefanya dhulma katika a'radh za watu, wamewadhulumu watu kwa kuwasema vibaya na kuwachafua. Alladhi jamaa malan wa addada, akasema jamaa malahu bitatfif, kwa sababu ya kupunja huku wamekusanya mali zao kwa kudhulumu. Kwa hiyo wale wailun na hawa wailun, adhabu moja hiyo. Kwa hiyo wailun, wapo wafasiri waliosema kwamba ni bonde au jina la bonde lililopo ndani ya moto wa Jahannam, ambalo hilo watakuwa special kwa wale wanaofanya dhulma kwa namna moja au nyingine, ima kwa kudhulumu kuchukua mali za watu, au kwa kudhulumu kwa kuchafua heshima za watu na umaarufu wao na mengine. Kwa neno wailun linatafsirika kwa tafsiri hizo mbili, ni jina ambalo ndani yake linabeba dalala ya kutoa onyo kali. Kwa hiyo unaweza ukasema adhabu kali inawasubiri, au ole wao, au watakiona cha moto, yote yanafahamika hayo. Ni jina ambalo lina dalala, ishara ya kutoa onyo kali. Wengine wakasema ni jina la bonde katika moto wa Jahannam. Yote mawili ndani yake kuna adhabu, ikiwa ni bonde au ikiwa ni hiyo ahadi au waid aliyowekewa mwanadamu huyo mwenye sifa hiyo, wailun. Na wailun imekuja bila ya alif na lam kwa nakira, na ikija bila ya alif na lam, jina likija bila alif na lam linakuwa nakira. Ikiwa nakira maana yake halijulikani, sio maarufu. Kwa hiyo haijulikani namna, haijulikani wapi, haijulikani muda gani, adhabu hiyo itakuwa ya aina gani. Wailun. Na kitu ili kiogopeshe kiwe kitu ambacho au kinamtia mtu fikra na kufikiria na kuogopa na kutetemeka, iwe kile lile jambo halijui, awe anajiuliza ni kitu gani hicho kitanikuta, kuliko akabainishiwa mtu akaambiwa, bwana wewe tutakupiga bakora au tutakupiga waya au tutakupiga hichi. Anayejua ile adhabu inayomsubiri kwamba mimi nitapigwa waya au nitapigwa bakora au nitapigwa mpira au itakavyokuwa. Lakini akiambiwa bwana kuna kipigo kinakusubiri, inamweka katika tension ya kutaka kufikiria kipigo hicho ni kipigo cha aina gani, nitapigwa na nini, nani atanipiga, namna gani nitapigwa. Kwa hiyo neno wailun limekuja nakira litakhwif, kwa kutia hofu huyo ambaye anaambiwa hiyo habari. Wailun, ole wao, adhabu kali inasubiri. Adhabu gani? Itakuwa vipi? Ya aina gani? Nani ataniadhibu? Hayo mambo mwenyewe atayafikiria na kumtia hofu. Nadhani nimefahamika. Kwa hiyo haikuja alwailu alif na lam, kwa sababu ikija alwailu maanake inapaswa kuwa hicho kitu kinajulikana, adhabu hiyo inajulikana. Kwa hiyo wailun, Adhabu kali, ole wao, watakiona cha moto. Yote hayo yanatafsirika lilmutaffifin. Lilmutaffifin kwa maana ya kulifanya jambo kuwa rasmi, special. Wailun, ole wao, adhabu kali kwa ajili ya lil, kwa ajili ya almutaffifin. Almutaffifin ni watu wenye sifa ya kupunja. At-tatfif katika lugha ya Kiarabu linatokana na neno tafif au taffa. Tafif ni kitu kidogo ambacho kinahesabika au hata thamani yake inakuwa ndogo. Ukasema mfano ukiletewa mchele ukaletewa bakuli na mchele, alafu ukachukua gao dogo kwa vidole hivi, ni tafif, kitu kidogo ambacho kile lau ukikiweka kwenye mizani ukakipima, pengine hata jiwe halitaharaki, itabaki vile vile. Yaani uchukue kigao kidogo cha mchele kwa vidole vyako, alafu ukaweka kwenye mizani, lile jiwe halifanyi hata kutikisika. Ni kitu tafif kidogo sana. Sasa at-tatfif maana ina tafsiri mbili hii kwa wakati mmoja. Kwa Kiswahili unasema ni kupunja, lakini tafsiri yenyewe hasa ni kwamba kutofikia kipimo maalum kilichowekwa, ima kutofikia huko kwa kupunguza au kwa kuzidisha. Yote mawili hayo inahesabika ni at-tatfif. Unapopunguza ukapunguza kidogo, ikawa haijafika katika kipimo kilichowekwa, ile hadi iliyowekwa kwamba hii bwana ikifika hapa inahesabika tayari imetimia. Ikiwa chini ya hapo inaitwa at-tatfif, na ikizidi juu ya hapo pia inaitwa at-tatfif. Lakini kuna tofauti baina kupungua na kuzidi kwa mujibu wa malengo ya yule ambaye anafanya hiyo at-tatfif. Mfano, nikisema hii chupa ina asali, nauza asali. Hii asali ikifika nusu hapa nitakuuzia kwa 5,000, kwa sharti kwamba tunakubaliana mstari huu ndio nusu au kipimo cha nusu ya hiyo asali. Nitakapokulitilia asali chini ya huu mstari hapa kwa bei hiyo hiyo, hii ni at-tatfif. Na nitakapokuzidishia mimi mwenyewe muuzaji nikakutilia juu ya mstari, sio tatfif, kwa sababu mimi muuzaji mwenyewe ndiye ambaye nimekuzidishia kwa matakwa yangu binafsi. Lakini utakaponisimamia hapa ukanambia hiyo haijafika bwana, ongeza ongeza kidogo, ukanisukuma ukanisukuma mpaka ikazidi, kwako wewe inahesabika ni at-tatfif, umenipunja. Kwa hiyo kuzidi na kupungua yote mawili ni tatfif, kwa sababu kipimo kilichowekwa ambayo ni had maalum imevukwa au haijafikiwa. Lakini sasa nani atakuwa mutaffif inategemea na mfanyaji ni nani na kwa lengo gani. Ikiwa ni mimi mwenyewe ninayekuuzia, nimekuzidishia kwa ridhaa yangu, kwa sababu yoyote ninayojua mie, na nikaridhia kwamba hii imezidi kidogo, mstari umekiuka, nikakwambia bwana, hii chukua kwa bei hiyo hiyo, hiyo kwangu mimi sio tatfif, wala kwako wewe sio, wewe hutohesabika kwamba ni mutaffif. Lakini utakaponing'ang'ania sasa, hii haija, hii bana, hii bado, hii ongeza, huyo atahesabika ni mutaffif, kwa sababu kazidi hadi ya kile kipimo kilichowekwa kwa urf, sawaan kipimo hicho ikiwa ni cha ujazo au cha kilo, uzito. Kuna ujazo na uzito, au kipimo cha aina yoyote.
Huyo anahesabika ni mutaffif. Sasa almutaffifun ni wengi, jamaa. Hao ndio wanaopewa habari, ole wao, adhabu kali hao watu wenye sifa ya at-tatfif. At-tatfif manake kupunguza kipimo au kuzidisha kipimo, ambayo yote mawili hayo yatahesabika ni kudhulumu mali bila ridhaa ya mwenye mali. Almutaffifin, fa wailun lilmutaffifin. Wakasema wafasiri, almutaffifin ni am general, umuman, wote kwa aina tofauti, kwa namna tofauti na kwa sifa tofauti. Yani sio labda ni wafanyabiashara tu wanaopima kwa mizani, la. Yoyote ambaye atakuwa katika muamala wa aina yoyote, kuna haki za watu, kuna akhdhun wa ata, kuna kuchukua na kutoa, basi inawezekana ikatokea at-tatfif na wakakuwepo mutaffifun. Kwa hiyo wanaokusudiwa hapa sio tu wale wenye maduka ambao wana mizani za vipimo, ambao huku kaeka jiwe na huku kaeka bidhaa, au mizani za digital. At-tatfif inaweza ikatokezea kwa namna tofauti na kwa aina tofauti na kwa malengo tofauti. Kwa hiyo akasema wafasiri kwamba huu wail au hii ahadi waid kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ili onyo linawaingiza wote ambao watakuwa na sifa ya kutotimiza haki za watu, au watakuwa na sifa ya kujilimbikizia zaidi ya haki zao. Wote watakuwa almutaffifun. Ha? Wote watakuwa almutaffifun. Mtu anakauziwa kiwanja, akapimiwa, akaambiwa urefu 70, sijui upana 50, sijui hivi. Wakati anapimiwa akafanya ghish ndani yake yule anayeuziwa, hapa haijafika 50 bwana, 50 itakuwa mpaka huku. Huyu atakuwa ni mutaffif. Au yule muuzaji anayeuza akasema bwana, huu urefu 50, lakini akapima 40, labda ana tepu maalum inasoma 50, lakini uhalisia ni 40. Huyo naye mutaffif, naye inamhusu. Aweza akawa ni dalali, dalali anafanya kazi za udalali, kazi za halali kabisa, akakubaliana kwamba mimi nikikuuzia hii utanipa 5%, lakini baada ya kuuza akaona bei imekuwa kubwa, alichopata yule mwenyewe ni kikubwa, akaamua sasa afanye deal ya nyuma kwa nyuma, kwa wanasikiliza, mimi nimemwambia mwenyewe milioni 40, hii inauzwa milioni 50, lakini fanya mpango yule mwenyewe ajue milioni 40 au milioni 30, kwa hizo nyingine tutaonana sehemu fulani. Kwa hiyo yeye anapata zile za juu, alafu na ile 5% yake pia anaipata, na yeye pia mutaffif, kwa sababu kachukua zaidi ya haki yake, naye atakuwa ni mutaffif. Au atakayemsimamia mtu ambaye labda atakuwa na shida, kitu kaja kwa kuuza, anakuja kuuza kwa shida, ina thamani, simu hii inauza 500,000, limenifika la kunifika, thamani yake labda 800,000 au 900,000 au milioni, kauza 500,000 kwa sababu ya shida yake. Kwa sababu ya shida yake na yeye anafanya istighlal. 500,000 hii, ushaitumia hii bwana, 3 nitakupa, 2.5 nitakupa, fanya 2. Naye huyu atakuwa mutaffif. Kwa hiyo at-tatfif sio tu labda kwa watu wa madukani, la, inawahusu watu wengi. Sio mizani tu, hata kitambaa unachokipima mita na kukata mita ngapi. Wengine wanapima kwa tepu, wengine wanakuambia mimi mkono wangu huu mita 1, wanafanya hivi hivi, sio wanasema mita 1, sio 1.5. Vipo vipimo hivyo. Mkono wangu mimi tofauti na mkono wa Muuza duka pengine mkono wake mfupi au mrefu, muhimu itakuwa kipimo kinapungua au kinazidi. Atatfif nayo pia. Au kuna show watu wanafanya siku hizi, anakuuzia labda kitu tungule au nini, anaweka kitu chingine ambacho unaona mizani inakuja chini kwa uzito, lakini sio uzito wake. Tungule ukizitia zimeingia tungule 10 kwa kilo 2, kumbe huku kaeka kitu kimeshusha ile, nayo pia itakuwa atatfif, naye anaingia. Kwa hiyo atatfif wakasema wafasiri ni am, na hii aya ni aya mustaqila, yani ni aya inayojitegemea wenyewe, onyo kali, adhabu kwa kali maalum kwa kila mwenye sifa ya kupunja, ima kupunja kwa kuzidisha au kupunja kwa kupunguza. Mara nyingi watu wanafahamu kupunja ni kupunguza, lakini unaweza ukapunja kwa kuzidisha, ukachukua zaidi ya haki yako. Unastahiki kiasi fulani, lakini ukataka kwa nguvu kuchukua kilichokuwa sio haki yako. Wailun lilmutaffifin, ole wao, adhabu kali inawasubiri maalum wale wenye sifa ya kupunja, yani wenye sifa ya kuchukua haki zilizokuwa sio zao. Wakasema wafasiri kwamba hii aya ndani yake kuna misingi ambayo lau kama jamii yetu ya Kiislamu itasimama kwenye misingi hiyo, basi itakuwa ni jamii ya kupigiwa mfano na jamii ambayo itaondokewa na matatizo yote. Moja katika misingi hiyo, al-adl, uadilifu. Popote utakapokuwa kwa uadilifu, basi na amani itakuwepo, utulivu utakuwepo, magomvi hayatakuwepo, mshikamano utakuwepo, kwa sababu kila mmoja anaipata haki yake na anatoa haki ya mwenzake. Ikiwa haupo uadilifu, maana yake labda kuna dhulma, basi amani haitokuwepo, kwa sababu yule anayedhulumiwa atataka arejeshe alichodhulumiwa kwa namna yoyote. Umoja hautokuwepo, mapenzi hayatakuwepo, magomvi yatazidi kwa sababu ya dhulma. Kwa hiyo la kwanza al-adl, uadilifu. La pili al-amana, uaminifu, ambayo kinyume chake ni khiana, kutokuwa mwaminifu. Al-mutaffif huyu anakosa sifa ya uaminifu, ana sifa ya khiana. Atakapokosa sifa ya uaminifu, maana yake atakuwa yupo tayari kufanya namna yoyote, kama kuiba, kudhulumu, kupiga, kufanya chochote, kusema uongo, kutia fitna. Muhimu yeye apate kile anachokitaka ambacho pengine si haki yake wala hastahiki, lakini kwa kukosa uaminifu anayatenda yale mambo. Lau angelikuwa mwaminifu, maana yake angelikuwa amekinai na kile alichokipata. Kwa hiyo haitegemewi kutoka kwake kufanya wizi, kusema uongo, kwa kuchukua mali za watu na vingine, utapeli na mingine. Kwa hiyo uadilifu na amana ni mambo au misingi miwili muhimu ambayo lau jamii yetu hii ingelisimama katika misingi hiyo, basi mambo mengi, matatizo mengi ambayo yanakumbwa sasa hivi jamii yetu yangeliondoka. Kakosa uadilifu, kakosa khiana, kwa hiyo utapeli unakuwepo, ubazazi unakuwepo na mambo mengi ambayo yataleta magomvi. Kwa hiyo onyo hilo na adhabu hiyo ambayo inawasubiri hao almutaffifun. Almutaffifun wanaweza pia wakakuwemo wale ambao labda mtu anakuja kwa kumkopesha, nikopeshe na shida fulani imenikuta kiasi fulani, anakopeshwa, alafu anakaa muda mrefu, ima anasahau au anajisahaulisha, na mara nyingi inakuwa ni kujisahaulisha kiasi gani kakopeshwa, na akikumbushwa anajaribu kurusharusha mateke kwamba haikuwa kiasi hicho, nishakupa kiasi fulani, nishakupa kiasi fulani, deni hilo halishi tu deni. Almutaffif naye pia, kwa sababu kachukua haki sio yake. Sinafahamika.
Wailun lilmutaffifin. Kwa hiyo hii aya hii iko peke yake, hii haifungamani na aya nyingine yoyote, na ndio rai ambayo wafasiri wanakubaliana nayo. Kwa hiyo ni kama tangazo au onyo linatolewa, wailun, ole wao, lilmutaffifin. Na wakasema wafasiri kwamba almutaffifun sio tu wale ambao watakuwa wamelifanya lile jambo. Kwa mfano labda kama muuzaji, yule muuzaji yule mwenyewe akapima pale akawa anafanya ile ghish, yule ni mutaffif. Lakini atakuwepo mwingine katika ile duka mfano au ile sehemu anachangia kwa namna moja au nyingine. Kwa mfano kaiona ile khiana inayofanyika pale, anajua kwamba huyu kapima sio kilo 2, ni jambo maarufu. Kisha yeye akawa labda ndio mpiga debe wa lile jambo, akalishajisha, akawaita watu na yeye pia atahesabika ni mutaffif, kwa sababu na yeye kachukua haki iliyokuwa sio yake. Sawana anafanya hivyo kwa makubaliano na mwenye biashara, au anafanya hivyo mwenyewe tu kwa matakwa yake ya maslahi yake binafsi, naye pia anaingia katika at-tatfif. Kwa hiyo muamalati hizi tunazozifanya sisi, kuuziana, kupeana na kuchukua, yote haya ndani yake inatokezea at-tatfif, ikiwa mtu hana uadilifu wala hana amana. Hata kuchukua kwa kuiba, wizi, nayo pia itakuwa ni at-tatfif, kwa sababu kachukua haki sio yake. Kapewa kibunda, kachomoa 20, 10, 30, kapeleka. Mimi kama nilivyopewa ndio hivyo hivyo, kapeleka. Wakati kapewa vingine na kakifikisha vingine, naye atakuwa ni mutaffif, mwizi mutaffif. Kwa hiyo almutaffifun wanaweza kaingia wizi, almutaffifun wanaweza kaingia wanaofanya dhulma, almutaffifun wanaingia wanaofanya ghish, almutaffifun wanaingia wanaofanya khiana, almutaffifun kila aliyekuwa hana uadilifu, wote hao wanahesabika ni mutaffifun. Kwa hiyo ni duara pana ambalo kila mmoja anaweza kaingia kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo aya haiwahusu waliofanya biashara tu, hata majumbani pia, baina ya watoto wake pia nayo, kama hutimizi haki inavyotakiwa, pia naye atakuwa katika almutaffifun, ambao wamechukua haki za wengine kwa ahli yake nyumbani, wake zake, kama ni zaidi ya mmoja au hata ni mmoja tu, anazo haki zake hazitekelezi mume kama inavyopaswa, na yeye pia atakuwa ni mutaffif. Yeye anataka asikilizwe na mke, lakini yeye hataki kumsikiliza mke. Amri zake ziwe ni amri bila kujali yuko katika hali gani na kitu gani, hamna ile akhdh wa radd ya kupeana. Wewe ni musaitir katika nyumba, na yeye pia atakuwa ni mutaffif. Mwalimu skuli, mitihani, maksi, kupunja, sijui kuzidisha, na yeye pia anaweza kaingia katika at-tatfif, mutaffif, naye pia inamhusu, ambao wengine wanaangalia jina, huyu mashallah hodari 10. Wapo walimu kwa kaona jina mashallah mwanafunzi hodari, kamwambia andika maelezo, hakusoma maelezo kama ndio au sio, kati ya right. Wapo walimu wanaofanya hivyo, hasomi huyu madhali. Na akipatikana mwenzangu mie kidogo kichwa kizito, kaambiwa andike, atahesabiwa mpaka ile full stop na koma, hapo hujatia, hapa umetia, kwa sababu yeye kidogo kichwa kizito, jina lake likiangaliwa tu inakuwa kusainishwa kwa umakini. Kwa hiyo walimu nao pia wajihadhari, wanaweza kaingia katika at-tatfif, atakuwa ni mutaffif, kwa sababu wanaweza akachukua haki au akazidisha haki. Kwa hiyo wailun lilmutaffifin, ole wao, adhabu kali kwa kila yule ambaye atakuwa na sifa ya kuchukua haki iliyokuwa sio yake au kupunja, kutotoa haki za wenzake. Wailun, ole wao, sawan kama kafanya yeye mwenyewe binafsi au anashiriki katika jambo lile kwa namna moja au nyingine.
Nadhani imefahamika. Baada ya hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala akatoa mfano mmoja, alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun. Huu ni mfano mmoja wa tatfif baina ya mifano mingi ambayo tumetoa hapa, na ndio maana wafasiri wakasema kwamba hii wailun lilmutaffifin ni am, ni aya ambayo iko peke yake, sio aya inafungamana na aya zinazofuata, lakini mafungamano yake ni kwamba imetolewa fikra na mfano mmoja. Sawa sawa na mwalimu anavyosomesha au vitabu vinavyoandika, inatolewa fikra kisha inatolewa na mfano mmoja au miwili au mitatu. Haina maana kwamba fikra ile ina mifano ile mitatu tu. Nadhani iko wazi. Wanavyosomesha huko walimu maskuli, inasomeshwa topic kama kwenye hesabu au kwenye nini, inatolewa mifano miwili, mitatu, minne, lakini mifano ile haina maana kwamba topic ile inafungamana na mifano ile tu, ina mifano mingine maelfu kwa maelfu. Kwa hiyo at-tatfif ni pana na ina mifano mengi. Moja ya mifano hiyo, au mutaffifun ni akina nani? Alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun, ni wale ambao, ukitafsiri kwa neno kwa neno, ni wale ambao alladhina idha iktalu ala nnasi, pale ambapo wanapimiwa kutoka kwa watu, wanachukua kutoka kwa watu, yastawfun, wanatimiza na kuzidisha. Yastawfun, wanachukua na kuzidisha. Alladhina idha iktalu ala nnasi, wale ambao pale ambapo wanapopimiwa wao, wanapochukua kwa watu, yastawfun, wanatimiza kile kipimo chao na kuzidisha. Kama ule mfano tuliotoa wa asali, ambaye kipimo kimetimia, kwamba hichi bado kidogo kinazidi. Wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun, na pale ambapo watapima wao au wazanu wao, yukhsirun, wanadhulumu, wanapunguza. Kwa hiyo namna mbili imetajwa, kuna akhdh wanapochukua wao na kuna ata wanapotoa wao. Wanapochukua wao yastawfun, wanataka haki yao itimie na ziada. Wanapotoa wao hawatimizi, yukhsirun, wanapunguza. Sasa nini maana ya kail na nini maana ya wazn? Alkail ni ujazo, katika lugha ya Kiarabu ni kipimo cha ujazo, na alwazn ni uzito, kipimo cha uzito. Alkail ni kitu ambacho kinajulikana kwamba, kwa mfano pishi najulikana kipimo chake kitu fulani, au kibaba najulikana namna maalum, au kasema hii chupa labda nusu lita au robo lita inajulikana ni kail. Lakini alwazn ni ule uzito, kilo ngapi uzito ule. Kwa hiyo alladhina idha ktalu, wale ambao wanapopimiwa, wakapimiwa kutoka kwa watu kwa ajili ya kuchukua alkail kwa ujazo, lakini ule ujazo ambao ile gunia au chochote kitachojulikana urfu kwamba hichi kinapimwa kwa ujazo. Hata masokoni nafikiri wakati mwingine wanafanya, ukienda kule wanauza dagaa kavu sijui kwenye makopo na vingine, ile ni kail. Idha iktalu ala nnas, iktalu inatokana na neno kail, kala ya kilo, anapima au anajaza ujazo maalum, namna maalum inayojulikana. Iktal yani mtu anapotaka kujaziwa, kupimiwa, anakuja mtu akakwambia nataka pishi moja ya kitu fulani, huyu atakuwa yaktal, anamfanya yule mtu ampimie kile kitu.
Sasa wao idha ktalu, wanapokwenda kwa kutaka kutimiziwa shida zao za kupimiwa, wanapopimiwa wao, wanapotaka wapimiwe, ala nnasi. Hiyo neno ala asili yake neno kala linafungamana na ism jar ya au harfu jar ya min, yani iktala minhu, kataka kupimiwa kutoka kwake. Unaposimama ukamwambia nipe pishi moja, taktalu minhu, unataka kupimiwa kutoka kwake. Kwa hiyo ilikuwa kilugha ije alladhina idha ktalu minan nasi, wanapotaka kupimiwa kutoka kwa watu, yastawfun, wanataka watimiziwe, wanatimiza. Lakini nini faida ya kusemwa ala sio min? Faida ya kusemwa ala, mfano wake ndio ule mfano tuliotoa asali hapa, kwamba ala ni kitu kilichokuwa juu. Kwa hiyo ni kama vile ambavyo yule mtu hung'ang'ania, bwana, hii haijatimia, ongeza, au ishatimia. Wakati mwingine ukienda madukani kule mchele au maharage unapimiwa na kile kidude kile cha kuchota kile, anapima mpaka ile mizani inakaa sawa, mule vinabaki kidogo. Wengine basi hiyo unairejesha itie. Au tungule moja kaitoa ile tungule moja imebalance, basi moja haya iweke, pengine anachukua sasa mkononi anaitia mwenyewe. Ndio faida ya kusemwa ala. Kwa nini imekuja ala? Ndio ule mfano tuliotoa. Ikiwa mwenyewe yule muuzaji kakuzidishia kwa matakwa yake binafsi, kwa mapenzi yake na kwa kuridhia kwake, wewe huhesabii katika mutaffifin. Lakini utakapomsimamia kidete kwamba hiyo huirejeshi, itie, ndio hawa alladhina idha ktalu ala nnasi, sio minan nasi. Kwa sababu kusema minan nasi wangeingia waliokuwemo na wasiokuwemo, kwa sababu wewe ukienda dukani unataka upimiwe, na ukitaka kupimiwa hamna mtu anataka asipimiwe kamili. Sote tunataka tukienda dukani kilo 2 iwe kilo 2. Kwa hiyo ikisema alladhina idha ktalu minan nasi yastawfun, maana yake tutaingizwa sote, hamna atakayesalimika. Itakuwa kosa langu mimi kwenda kutaka kupimiwa kilo 2 itimie, itakuwa ni kosa. Kwa hiyo ingesemwa min, maana yake ingelikuwa ni sote tumo kosa. Lakini ala imetoa sifa maalum, kwa maana yule ambaye anapotaka kwenda kupimiwa anasimama kidete kwamba hii bwana na ziada hapo, umenipunguzia bwana, hii haijatimia hii mizani yako hii, jiwe lako hili. Wanafanya mambo mpaka izidishwe kwake. Alladhina idha ktalu ala nnasi, wale ambao, huu ni mfano mmoja tu, wanapotaka kupimiwa, ikiwa ni biashara ya kupimia kwa ujazo maalum, yastawfun, wanasimama mpaka wanahakikisha kwamba inatimia na ziada. Sifa ya kwanza hiyo. Wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun, lakini watu hao hao na pale ambapo wanapowapimia watu, wa idha kaluhum au wazanuhum, alkail kwa ujazo, walwazn kwa kipimo, wanapowajazia watu au kuwapimia uzito watu, yukhsirun, hupunguza. Au yukhsirun kwa maana ya kwamba yaj'al an-nasa fil khasair, wanawafanya watu waingie katika hasara, kwa sababu mapungufu ni hasara. Kwa maana hiyo, sifa ya pili, wao wanapopima sasa, wanapowapimia watu au kuwajazia, wanapowajazia au kuwapimia, yukhsirun, wanapunguza kwa namna moja au nyingine, kwa mtindo wanaojua wao. Wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun. Hapo kwenye kaluhum Au wazanuhum. Wafasiri wametafsiri namna mbili. Hii alkail na alwazn ina ni tadia, kuna tadia. Tadia ni kitu ambacho ni kitendo ambacho lazima kifungamane na herufi au jambo jingine. Asili inakuwa kalu lahu au wazanu lahu, wazana lahu au kala lahu, kampimia yeye au kamjazia yeye. Sawa? Yani kuna mtu aliyejaziwa hapa, ambayo hiyo inafikiwa maana hiyo kwa kuwepo herufi lahu, lakini hapa imeondoshwa, hakusema wa idha kalu lahum au wazanu lahum yukhsirun. Wafasiri wanasema hii ina faida kuondoshwa, kwa sababu unaweza ukatafsiri tafsiri mbili. Ya kwanza, inaruhusika kilugha kuondosha hiyo herufi ya taadi ya lahu ikaunganika moja kwa moja kaluhu au kalahu, kampimia yeye, au wazanahu, amempimia yeye. Inakubalika kilugha, lakini ya nyongeza kwamba hii hum ni dhamir inarudi kwa nani? Kwa hiyo ikiwa lahu imeondoshwa litadia, basi itakuwa kaluhum au wazanuhum, hii hum itakuwa inarudi kwa watu. Idha ktalu ala nnasi yastawfun, wa idha kaluhum, na wanapowajazia wao hao watu, au wazanuhum, au wanapowapamia hao watu, yukhsirun. Kwa hiyo hum itakuwa inarudi kwa annas, watu. Wakasema pia kwamba hii hum la hairudi kwa watu, sio maf'ul, itakuwa ni marfu' kwa ta'kid. Wa idha kalu hum au wazanu hum yukhsirun, pale wanapopima wao, wanapojaza wao, au wanapopima wao, yukhsirun. Ni maana mbili tofauti. Hum inaweza kuwa inarudi kwa annas kwa kauli ya kwamba ile harfu litadia imeondoshwa, badala ya lahu ikawa kaluhum au wazanuhum, wao wanapowapimia, wanapowajazia watu na wanapowapimia watu, hum inarudi kwa annas. Lakini kwa sababu ya kuondoshwa ile lahu, imeingia namna nyingine ya pili kwamba hii hum hairudi kwa watu, bali inarudi kwa hawa hawa alladhina, hawa mutaffifuna ambao wa idha kaluhum, na pale ambapo wanapima wao, au wazanuhum, au wanapopima hawa wao wenyewe mutaffifun, yukhsirun, wanafanya upungufu, wanadhulumu wao. Ni faida gani nyingine itapatikana kimaana ikitafsirika hum kwamba inarudi kwa wao? Wanasema hapa ina faida mbili. Ya kwanza litakid, kuatilia mkazo kwamba hao watu hao mutaffifun hao, idha kalu hum, wanapopima wao, wanapoujazo, au wazanuhum, sio wengine, hum almutaffifun litakid. Wengine wakasema hum hii kurejea tena inatoa sifa maalum kwa hawa watu, nayo ni sifa ya anania. Anania ni kuipenda nafsi yako, kwa wanaita nini, selfish kwa Kiingereza, al-anania. Kwa hii faida ya kwamba hum wao, hum kuwarejeshea wao ni kuonyesha ile ubinafsi wao, kwa maana wao wanapotaka maslahi wanawasimamia watu inapokuwa haki kwa wao, lakini inapokuwa haki kwa mwingine, wao hawa kwa sababu ya maslahi yao binafsi, hum, kwa sababu ya ule ubinafsi wao, yukhsirun, kwa sababu ya ubinafsi wao hawaangalii haki iko wapi na batili iko wapi.
Kwa sababu ya ubinafsi wao hawaoni tabu kupunguza, hawaoni tabu kuzidisha, kwa sababu ya ubinafsi wao. Kwa hiyo wanasema wafasiri, faida ya kutajwa hii kaluhum au wazanuhum, kuja kwa namna hii ni hiyo tuliyoitaja. Unaweza ukatafsiri tafsiri ya kwanza kwa maana kwamba wanapowajazia watu na kuwapimia watu wanapunja. Tafsiri ya pili unaweza ukatafsiri kwamba wanapojaza wao na wakapima wao basi hupunja. Hii tafsiri ya pili faida yake wanasema ndio hiyo kuonyesha kwanza kutilia mkazo ya hao watu. Ya pili ni kuonyesha ule ubinafsi wao, ndio maana imekaririwa wao wao, kuwahusisha sasa, kama vile ambavyo wanajilimbikizia wao kwa kuchukua zaidi ya haki zao kutoka kwa watu, au wanapoziminya haki za watu. Sura zote mbili ni kuonyesha ubinafsi wao hawa watu almutaffifun. Nafikiri imefahamika. Alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun, wanapotaka kupimiwa kutoka kwa watu husimama kidete kwa ajili ya kutimiziwa matakwa yao na ziada. Lakini wanapopima wao na wanapowajazia wao watu wanapunja, wanapunguza. Kwa hiyo kuna pande mbili hapa. Kuna mtu anapotoa na anachokichukua. Yote haya kwa sababu ya ubinafsi wake, anapotoa anatoa kilichokuwa hakijatimia na kisi, na anapochukua anachukua zaidi. Hawa ndio, huu ni mfano mmoja wa almutaffifun, watu wenye sifa ya kuchukua haki zilizokuwa sio zao, ima kwa kuzidisha wanapochukua wao, au kupunguza wanapowapa wenzao. Hao wanaambiwa wailun, ole wao, adhabu kali itawakuta huko mbele watakapofika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ukizifungamanisha hizo aya tatu, wailun lilmutaffifin alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun, inapatikana picha ya wazi ya namna ya dini yetu ya Uislamu inavyotaka haki na uadilifu ndio utawale. Ikiwa mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio anataka haki na uadilifu utawale, bila shaka yeye mwenyewe dhati yake ni mwadilifu na ni mpenda, ni haki. Watakapokwenda kinyume waumini au Waislamu, basi yatarajiwe hayo wailon ndiyo yanayotokea. Kwa hiyo wailon sio tu mustakbal, hata sasa ambayo bado mwanadamu anaishi katika huu ulimwengu. Si tumesema kwamba wail imekuja nakira kwa namna ambayo inaweza kuwa tunaijua hatuijui. Kwa hiyo atakapokwenda kinyume mwanadamu na misingi hii ya haki na uadilifu na amana, wailun. Si lazima labda anahisi usiku anapigwa viboko, hata kule kukosa kwake raha kwa sababu tu kamtapeli mtu akawa anamkimbia kila anapomuona, ni wail kwake, ni adhabu ile. Hana raha ya kukaa sehemu akapumzika akakaa, kila akimuona tu katafuta chochoro ya kwenda. Wailun ni moja, ni mfano, sio kama ndio nakusudia, ni moja ya aina ya hizo wail. Usisubiri huko tu kwamba kuna moto na nini, hata zile hisia zake za hapo ulimwenguni, mambo yake anayokwenda, inaweza ikawa ni wailun kwake, adhabu anaipata, kisa hajasimama katika uadilifu na kutenda haki na amana, akasimama kwenye kudhulumu na kutotenda haki na khiana. Kwa hiyo wailun inamhusu adhabu, na hiyo onyo Na hayo matatizo na hicho cha mtema kuni sijui atakipata hapa hapa ulimwenguni kabla ya kufika huko. Huko akifika, kama kazirejesha haki za watu, karudi katika kufanya uadilifu na haki, basi wailun hii itakuwa haimuhusu huko. Lakini kwa sasa kama yumo katika dimbwi hilo, basi itamuhusu wailun kwa namna moja au nyingine. Kwa mantiki hiyo ya kuunganisha aya hizo tatu na kuitaja hiyo misingi ya uadilifu na haki na amana, mifano mingi katika jamii yetu na jamii za wenzetu, wakati mwingine huenda mtu akahisi kwamba haingii katika onyo hilo la wailun, lakini kwa hakika anaingia. Mfano, mwanadamu siku zote hupenda kutajwa kwa wema, siku zote, na hapendi kutajwa kwa ubaya, ima ikiwa ubaya ule anao au hana. Hata akiwa nao hapendi kutajwa na ubaya ule. Mlevi yule akiwa mlevi, mlevi analewa, akiwa mzima hana ulevi, ukimwita mlevi hapendi. Ni maumbile ya mwanadamu na ni haki yake, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuwekea mipaka sisi katika kutaamal. Tusichunguzane, tusipeane majina mabaya, tusisengenyane. Hizi ni haki za kila mmoja. Ya ayyuhalladhina amanu la yaskharu qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum, na nyingine wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bisa ismul maneno, yani haki nyingi. Mwanadamu huyu, kwa sababu hii concept iliyokuja hapa kwamba mtu kuna ubinafsi ndani yake, yeye anataka apate, lakini mwenzake hataki kumpa. Ndio fikra iliyokuwa hapa, idha ktalu ala nnasi yastawfun wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun. Kwa hiyo yeye kusema kwa ubaya hataki, hapendi, haki yake, lakini yeye kusema mwenzake kwa ubaya analiridhia. Huyu naye atakuwa mutaffif, kwa sababu kachukua haki ya mwenzake, kachukua haki yake ya kutokusemwa kwa ubaya, lakini kazidisha ya kuchukua haki ambayo sio yake kwa kumsema mwenzake kwa ubaya. Yapo tunayafanya katika jamii yetu, tunakaa tunasemana, Oh, anaweza naye pia akawa ni mutaffif. Kwa hiyo kila yule ambaye atakuwa hasimami katika uadilifu na haki na amana, ikawa haki za wenzake hazitoi, hawapi, anataka apewe yeye tu, huyo atakuwa ni mutaffif, akiwa kiongozi, akiwa baba wa nyumba, akiwa bosi wa kazi, akiwa jirani, akiwa baba, akiwa babu, akiwa mke, akiwa mtoto, yoyote. Ikiwa haki hataki kuitoa lakini yeye apewe, huyo ni mutaffif. Ikiwa anachukua haki za wenzake kujilimbikizia yeye, huyo ni mutaffif. Kwa hiyo mbabe pia anaweza akawa ni mutaffif, naye pia wailun lilmutaffifin. Mbabe yule kijeba ambaye anaonea wenzake, labda kawa anawaamrisha hapa usikae, ruka kichura, fanya hivi, kwa ubabe wake tu akachukua haki ya raha ya mwenzake, naye ni mutaffif, kwa sababu kachukua haki ya mwingine. Haki kwa yoyote, aina yoyote itakayokuwa, si lazima iwe mali, pesa, hata heshima yake. Akaenda akamchafua jina lake kwa sifa ambazo hana, nayo pia tatfif, mutaffif, kachukua haki sio yake. Kwa hiyo ni concept pana kabisa ambayo kama tutakuwa hatuchukui hadhari, tunaweza tukaingia katika onyo hilo la tatfif. Ni dhambi kubwa ya kuchukua haki iliyokuwa sio yako, au kushiriki kwenye kuchukua haki za watu, ikawa haki za watu hutaki kuzitoa, lakini ukawa ni mwepesi wa kutaka upewe haki zako. Mimi nifanye lakini nisifanyiwe. Naingia kwenye at-tatfif na adhabu kali Ndio ambayo Allah kaiahidi. Adhabu hiyo aina gani? Iko vipi? Hatuijui. Wailun. Unaweza kumwona mtu anakwenda anazurura, anasema peke yake na mingine, kumbe kuna haki za watu kazikalia. Ni mifano ambayo inawezekana, lakini sio kila atakayeonekana anakwenda anasema peke yake kachukua haki za watu. Ni mfano tu, sija kaonekana mtu huko ana stress zake akaambiwa kachukua haki za watu. La, nasema ni mfano tu. Anaweza kuwa kachukua haki za watu akaonekana anakwenda tu, hajua tena anachokifanya. Pengine tatizo ikawa ni hilo, kachukua haki za watu kazikalia, hataki kuzifikisha kwake yeye, kule kwenda bila kujulikana kwenda wake wapi, ni wailun, ni hiyo adhabu ambayo sisi hatuijui. Au ikawa anapata lakini hajui anachokipata kinakwenda wapi, kadhulumu mali lakini hali yake hohe hahe, hajulikani, zimefilisika, ziloungua moto, zilofanya nini, akuone njiani akupige kirungu. Pengine ikawa ni wailun, kuna haki za watu hajataka kuzirejesha. Kwa hiyo wail hii ni pana sana, ambayo sisi akili zetu za kibinadamu hatuwezi kuitasawar. Wailun, adhabu kali kwa kila mwenye sifa ya kuwa hatoi haki za wenzake na anachukua haki zake zaidi ya anachokistahiki, anapunja kwa kupunguza au kwa kuzidisha. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala asitujalie katika watu hao, atujalie tusimame katika misingi ya uadilifu na amana, na atuepushe na khiana. Haki za watu tuzitekeleze kama vile ambavyo tunapaswa kuzitekeleza. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم علمنا ما لم نعلم وفهمنا ما لم نفهم، إنك أنت الرب وأنت الحكم وأنت على كل شيء قدير. ربنا زدنا علما وارزقنا فهما. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.